Manake amesema amenyamaza kwa siku 7.
Ameenda maombi
Hakuna simu, hakuna. Amekwenda kwa Mlima Kenya kuomba
na kufunga.
Watu wake washikane.
na kufunga watu wake washikane. Hiyo ni dalili mbaya sana bro. Unaelewa? Dalili mbaya sana. Unaona, amesema kwenda ombea wa Kenya, lakini at the same time pia ameombea watu wake washikane. Sasa hii ngoma tusubiri.
Kuna mchezo unachezwa hapa.
Hii inaitwa Cyclone Ilali. No, itaondoa paka mabati.
Mabati ya Kenya Kwanza. I hope. Si mabati ya makwetu. Labda
Bila shaka yeye kitu ambacho anahisi Rigathi Gachagua ni kuwa yale miswada anajaribu kupitisha ambazo zinatetea haki ya wananchi upande wa Mlima Kenya, anaona kuwa umeanza kupigwa vita, umeanza kupigwa vita na wale ambao viongozi ambao bado wako na imani na rais bila shaka. Sasa ndo yeye anasema kwa nini tunagawanyika? Kwa sababu yale ambayo mimi ninapendekeza ni mambo ambayo definitely itakuja kusaidia watu wetu. One man one vote. Yeah, anajua kuwa itawasaidia wao kwa sababu wao ni wengi, population yao iko kubwa. Kwa hivyo anahisi kuwa kwa nini mnajaribu kunipinga ambapo mimi miswada ambayo najaribu kupitisha ni mambo ambayo yananufaisha watu wa kwetu. Naelewa? Ndio maana akapatiana kwa hisia wake. Anaona kuwa sehemu zingine hawapigani, wao wako intact together kutetea haki ya watu wao. Kwa nini? Why us?
Mbona sisi tupigane? Tunapiganishwa kulingana na wao, tunapiganishwa.
Tunapiganishwa, tunafaa kuungana sisi kama watu wa Mlima Kenya kuhakikisha kuwa yani vitu zetu zinaenda sawa sawa, yani haki yetu tunaitetea sawa sawa.
Jana viongozi kutoka maeneo ya Northeastern huko mbele mbele walikuwa na kauli yao kali sana.
Yes.
Wakasema tumeshangazwa sana kauli ya huyu ndugu yetu Rigathi Gachagua. Amesahau kwamba yeye ni kiongozi wa nchi pia vile vile. Unaona? Wa nchi nzima. Yeye ni naibu rais. Anaongelea kuhusu mambo ya Mlima Kenya. Oh, mimi nataka hivi na hivi na hivi. Amesahau. Unaona? Kuna kipengele pale katika katiba kwamba kila mwananchi ana haki ya kupata ugavi sawa. Unaelewa? Popote pale alipo. Yeye anasema kwamba one shilling, one vote, one nini, hiyo mambo hayo. Unaona? Kama anaona hii ndio itamsaidia basi arudi kule kwao akakuwe gavana, ataheshimika zaidi. Jamaa alizungumza jana.
Alisema serikali 50% ni yao.
Unaona?
Alisema serikali bila shaka
Ushanipata?
Alisema ana hisa yake iko intact.
kabisa 50% iko intact. Yeye hakuingia pale by chance bila shaka. Sasa tukiwacha masuala hiyo kabla wewe kutamatisha awamu ya pili, nadhani nitakimbia kwanza niende niwatengezee chai, manake naona kiasi leo nitaenda shopping ya Brookside Milk Powder bila shaka, kwa sababu tumekuwa tukiitumia sana nyinyi watu, na hakuna baridi, hakuna kibaridi. Sijui mbona fahamu kazungu glass 3 4 hazikutoshelezi bado. Nadhani kwa sababu ni tamu sana chai ambayo inatengezwa na Brookside Milk Powder. Ama vipi?
Kabisa. Napenda sana manake leo nafikiri ndio nitapigia na avocado la mwisho. Manake unajua napiga chai na avocado.
Na avocado.
Ndio watu wanasema oh, kokoro siku hizi una gym, unaenda gym.
Hiyo avocado nayo
Si gym.
Amenona nona, amenona kitambi imetoka.
unaimbanga tu na sionagi.
Ona mashavu mkuja haya kama mfisadi.
Hiyo avocado unasema unaimbanga tu na sionagi. Kwani inakuanga wapi?
Ndugu yangu, na ni kweli, na ni kweli.
Sionagi bwana.
Wacha leo wacha nitakusort.
Lakini mimi niliona alhamdulillah. Bila shaka mpenzi msikilizaji, Brookside Milk Powder inakutengezea chai bila shaka safi zaidi, chai nzito, chai tamu ambayo inapendeza, itakupendeza wewe na familia kwa ujumla.
Nitakusort.
Bali na kukusaidia ama kukuwezesha wewe kutengeza ile chai. Pia unaweza tengeza snacks tofauti tofauti kama kaimati, mahamri ukitumia hiyo Brookside Milk Powder. Uzuri ni kuwa uko na 15% offer hivi sasa. Na bali na hiyo pia unaweza kupata katika maduka iliyoko karibu nawe. Kwa hivyo why not take advantage of the 15% discount, uweze kunufaisha pia familia yako kiafya, na inawafurahia zaidi ile chai ambayo unatengeza na zile snacks ambazo utazitengeza ukitumia Brookside Milk Powder bila shaka.
Bila shaka msikilizaji, tumia Brookside Milk Powder kurutubisha mwili wako kwa nutrients ya kila aina. Mwisho wa awamu ya kwanza kipindi cha Dau la IQRA. Tunarejea baada ya muktasari wa habari. Usiende mbali, zidi kuwa nasi.
بالسلام المبين.